Bana, karibu sana mfuatiliaji wetu, ni kusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kuna taarifa mbalimbali pia kwa upande wa kimataifa. Hasa leo hii nakusogezea michezo ya Azam Sports Federation Cup, kombe hili ambalo kwa hivi sasa limefikia katika hatua ya robo fainali kwa michezo kadha kadha ambayo itachezwa katika mikoa mbalimbali. Sasa wacha nikusogezee hizi taarifa ninazo hapa, ambapo siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2022 mchezo utapigwa ni kati ya Young Africans Yanga dhidi ya Geita Gold kutoka pale mkoani Geita. Lakini vile vile kutakuwa na mchezo wa tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2022 ambapo Coastal Union watacheza dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Mkwakwani pale jijini Tanga. Mnamo tarehe 13 pia Simba Sports Club watacheza dhidi ya Pamba FC ya kule jijini Mwanza, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Vile vile mnamo tarehe 13 hiyo hiyo mwaka 2022 mwezi wa 4, Azam FC watakuwa wakipiga dhidi ya Polisi Tanzania katika dimba la Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. Hiyo ni kwa hatua ya robo fainali ya michezo ya Azam Sports Federation Cup. Lakini mara baada ya kumalizika kwa michezo hiyo kutaelekea katika hatua ya nusu fainali, ambapo katika nusu fainali mshindi wa kati ya Azam FC dhidi ya Polisi na mshindi kati ya Coastal Union dhidi ya Kagera, ambayo mchezo huo watatoka washindi wawili hawa katika kila mmoja kati ya Azam FC dhidi ya Polisi na kati ya Coastal dhidi ya Kagera. Washindi hawa watacheza, mchezo utapigwa pale katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Lakini katika nusu fainali ya pili itapigwa baina ya mshindi kati ya Yanga dhidi ya Geita na mshindi kati ya Simba dhidi ya Pamba, ambapo mchezo huo utachezwa katika jiji la Arusha. Hiyo ndo taarifa ambayo nimepanga kukusogezea kwa siku hii hapa ya leo, ili uweze kufahamu kile ambacho pia kinaendelea katika soka la Tanzania, zaidi zaidi katika kombe la Azam. Nikushukuru sana ambaye tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe, lakini na kuwa na kujulisha hapa hapa kupitia katika TV yako pendwa kabisa ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kwa kuweza kutazama hiki ambacho nimekuletea kwa siku hii hapa ya leo.